Assalamu alaikum. Leo tunaendelea kujifunza lugha ya Kiarabu. Tunaangalia leo kazi mbalimbali, kazi ambazo zinafanywa na watu mbalimbali, majina yao. Mfano, mtu ambaye anamwangalia kwa ukaribu mgonjwa na anampa dawa mgonjwa kwa kufuata mwongozo wa daktari, mtu huyo anaitwaje? Anaitwa muuguzi kwa Kiswahili au nesi kwa Kiingereza, nesi. Sasa je, kwa Kiarabu anaitwaje? Kwa hiyo tutasoma hapa. Haya, mkulima, mtu ambaye anafanya kazi ya kulima anaitwaje kwa Kiarabu? Mpiga picha anaitwaje na wengine. Kwa hiyo leo tutasoma hapa kidogo na kesho tutaendelea kuangalia kazi zingine mbalimbali kesho biidhnillah, Mwenyezi Mungu akitujalia. Kwa hiyo kabla ya kuanza darasa letu, nilikuwa naomba nimwaletea kitu kimoja kizuri, ni kwamba sasa hivi mimi nina magrupu mawili ya kufundisha lugha ya Kiarabu. Grupu moja ni bure ambayo nafundisha WhatsApp, ni bure, watu wanajiunga, na ukihitaji unanitumia namba yako DM ninakuunga, au uta comment chini kwamba unahitaji, basi mimi nitakutumia namba yangu, utanitafuta WhatsApp nitakuunga. Hilo ni grupu la kwanza ambayo tunasoma kule WhatsApp. Na grupu lingine la pili la kujifunza Kiarabu ni tunasoma Telegram. Ili la Telegram ni la kulipia. Utalipa Tanzania shilingi 10,000 kwa pesa ya Tanzania 10,000. Ukilipia utaungwa kwenye grupu la kujifunza Kiarabu Telegram. Kwa hiyo la WhatsApp ni bure, lakini la kujifunza Kiarabu grupu la Telegram ndio lina malipo, ni 10,000 kwa kila mwezi. Je, utofauti wake ni nini? Au je, wanafaidika nini hawa watu wanaosoma grupu la Telegram la kujifunza Kiarabu tofauti na lile la WhatsApp? La Telegram kuna faida nyingi. Kwanza kuna kitabu ambacho tutakisoma, nitarekodi video zake, nitaweka Telegram peke yake, sitoweka kwenye TikTok, YouTube wala WhatsApp. Kitabu hicho kinaitwa Durusu Lughatil Arabia. Ni kitabu kizuri, kimewasaidia watu wengi sana kujua lugha ya Kiarabu. Kwa watu ambao wanaanza kujifunza Kiarabu, hiko ni kitabu kizuri mno. Kwa hiyo utanunua kitabu hicho, utafungua Telegram. Kama hujui Telegram namna kufungua, utamtafuta mtu akusaidia kufungulia, akusajilie. Ukimaliza hapo basi unatuma hiyo ada na mimi nakuunga. Sijui namba ya kutuma zote zipo katika WhatsApp. Ukitaka WhatsApp, ukitaka unakuja WhatsApp kule nakupa maelekezo mengine. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hicho, watasoma, watakuwa na kitabu chao maalum, ninakuwa nawafundisha. Kitabu hiki nachoweka TikTok, YouTube, WhatsApp kitaendelea, nitaendelea kufundisha, lakini pia kutakuwa na kitabu kingine special kwa ajili ya watu ambao wanalipia kwenye grupu la Telegram. Sawa, hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu kingine, watu wanaojifunza lugha ya Kiarabu kupitia Telegram kwa kulipia hiyo ada, wao nitakuwa nawapigia video call, tutakuwa tunafanya mazoezi ya kuongea kupitia video call, nampigia mmoja mmoja, nitapanga kama ni kwa siku watatu, labda ni dakika ngapi ngapi, kama kumi kumi, na kupigia, tunajifunza kuzungumza, tunafanya mazoezi ya kuzungumza Kiarabu kwa kuongea, kwa kuonana kabisa. Kwa hiyo hii ni tofauti na grupu la bure lile la WhatsApp. Lile mazoezi ya kuongea tunatuma tu voice note. Sasa voice note bado inakuwa sio vizuri sana, lakini tukiwa tunafanya mazoezi ya kuzungumza kwa kuonana hivi kwenye video call, maana yake nakupa ujasiri, sawa, nakupa ujasiri wewe wa kuweza kuzoea kuzungumza na mtu ukiwa mnaonana. Kwa mimi nitazungumza na mwanafunzi kulingana na level yake alipofikia. Kama ndio kwanza anaanza kujifunza Kiarabu bado hajui, nitakuwa namuelekeza tu, unafanya hivi, ukitaka kusema hivi kwa Kiarabu unasema hivi. Na pia muda mwingine katika hizo video call nikiwapigia, naweza nikakwambia msoma somo fulani ambalo tayari tulishalisoma. Nataka nikusikie jinsi unavyosoma, kama una matamshi unatamka vizuri, ambavyo vitu hivyo kwenye grupu la bure kule WhatsApp vitu hivyo hamna. Kitu kingine, mazoezi. Kitabu hicho ambacho tutakuwa tunasoma sawa kule Telegram, basi muda mwingine tutakuwa tunafanya mazoezi. Mazoezi hayo utakuwa unanitumia kwenye grupu la WhatsApp. Kwa maelezo zaidi unaweza ukanitafuta WhatsApp tukaweza nikaweza kukupa utaratibu wa kuweza kujiunga. Kwa hiyo kama mtu yuko serious kweli anahitaji kujua Kiarabu, grupu la WhatsApp ataungwa na pia atalipia aungwe kwenye grupu la Telegram, kwani huko Telegram vitu ni vingi na atajua Kiarabu kwa urahisi zaidi kuliko WhatsApp. Vitu vingine akihitaji njoo WhatsApp tutaweza kukueleza. Kwa hiyo tunaanza kuangalia sasa somo letu.
Mnisamee tu maelezo yamekuwa ni mengi, lakini nilitaka tu kuliweka wazi ili kwa mtu ambaye anahitaji basi na mimi mnisapoti katika hilo, katika swala la kufundisha Kiarabu, nami nipate nguvu kidogo. Mumarridhun maana yake, tunaanza mumarridhun maana yake nesi, muuguzi wa kiume. Akiwa wa kike unasema mumarridhatun, unaweka herufi ta mwishoni, kama vile muslimun, muislamu wa kiume, muslimatun, muislamu wa kike, au unasema muslima, sawa. Ila kwa kuwa nafundisha napenda sana muda mwingine kutamka ile herufi ya mwisho ambayo ni taun, lakini jina likiwa na herufi ta ambayo imekunjwa mwishoni unasema tu muslima, haina haja kusema muslimatun, sawa. Ehe. Kwa hiyo mumarridhun maana yake muuguzi wa kiume, muuguzi wa kike utasema labda mumaridhwa hivyo. Twabibun maana yake daktari, twabibun tabibu, daktari, sawa. Twabibun daktari. Falahun mkulima, falahun mkulima, falahun mkulima. Bannaun mjenzi, bannaun mjenzi ambaye anajenga nyumba na majengo mbalimbali anaitwa bannaun. Musawwirun mpiga picha, musawwirun mpiga picha, musawwirun mpiga picha. Sa'i baridi, sa'i baridi, huyu ni postman yule mtu ambaye wanaita si tarishi kwa Kiswahili kama sikosei, tarishi, yani mtu ambaye anafanya kazi ofisini, anapewa barua mbalimbali kuzifikisha kwa watu, labda anaenda nyumba hii anabisha hodi kwamba kuna barua yako imetoka labda Uingereza, imetoka sijui Dubai, imetoka wapi, sawa. Yule postman anaitwa sai baridi, sawa. Tarishi kwa Kiswahili anaitwa tarishi, tarishi, sawa. Naam. Amilu nadhafa, amilu nadhafa, huyu ni mfanyakazi wa usafi au mtu wa usafi, sawa. Amilu nadhafa, mtu wa usafi au mfanyakazi wa usafi, kwamba kazi yake ni kuhakikisha mazingira yanakuwa safi, sawa, sio mbeba taka sio nini. Hiyo sio maneno mazuri kutumia. Labda watu wamekuja kuchukua taka nyumbani kwako, unasema wabeba taka, watu wa usafi, unasema watu wa usafi wamekuja, au mtu wa usafi amekuja, sio mtu wa taka. Inakuwa sio kauli nzuri, kwa sababu taka zipo kwako, wewe ndio mtu wa taka, kwa sababu taka hizo zipo kwako. Yeye kaja kufanya usafi, kwa nini unamwambia mtu wa taka au watu wa taka? Kwa hiyo amilu nadhafa, mtu wa usafi au mfanyakazi wa usafi. Jazarun, jazarun maana yake muuza nyama, anaitwa jazarun, bucha, bucha yule muuza nyama anaitwa jazarun kwa Kiarabu. Riyadhiyun, riyadhiyun, riyadhiyun ni mtu wa michezo, sawa, mchezaji anaitwa riyadhiyun, mtu wa michezo, mtu wa michezo. Huyo yoyote anaweza akawa mtu wa michezo, labda mpira wa miguu, sawa, au kukimbia, sawa, au michezo mingine yoyote, anaitwa riyadhiyun. Ni mwanaume. Kama ni mwanamke utasema riyadhiyatun, riyadhiya. Mwishoni unaweka herufi ile ta ambayo imekunjwa, ile ta ya kike, sawa. Riyadhiyun, mtu wa michezo au mchezaji, sawa, haijalishi ni mchezaji wa mpira au mchezaji wa michezo mingine. Bai'un, bai'un, muuzaji, anaitwa bai'un, muuzaji, sawa, muuzaji bidhaa yoyote, muuza chakula, muuza mikate, muuza sijui, muuza mabaibui, anaitwa bai'un, sawa. Kama ni mwanamke unaongezea herufi ta mwishoni, hiyo aina unaweka fatha itakuwa baia, afu unaweka na taun mwishoni inakuwa bai'atun. Ila ukisoma unasema baia. Kama wewe ni mwanamke ni muuzaji unasema ana baia, mimi ni muuzaji. Usiseme ana bai'un. Bai'un ni mwanaume, muuzaji wa kiume. Wa kike unasema ana baia, mimi ni muuzaji, sawa. Kwa hiyo bai'un muuzaji. Kaharabaiyun, fundi umeme anaitwa kaharabaiyun. Kaharabaiyun, kaharabaiyun, fundi umeme anaitwa hivyo kaharabaiyun, kwa sababu kaharaba Ina maana ya umeme. Kaharaba, umeme. Kwa hiyo kaharabaiyun, fundi umeme. Kama ni mwanamke fundi umeme, kaharabaiya, utasema kaharabaiyatun, fundi umeme huyo wa kike, ila kaharabaiyun, fundi umeme huyo wa kiume. Kwa hiyo leo tunaishia hapa, tumesoma watu kadhaa hapo, kama 10 wanafika nahisi, au kama wafiki wanakaribia. Tumesoma kazi zao. Kwa hiyo kesho biidhnillah tutaendelea, tutamalizia hii. Alafu siku nyingine tutaendelea somo linalofuata kwenye kitabu chetu hiki ambacho tunachokisoma. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.